Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mkono wako wa rehema ambao umetutunza usiku mzima tulivyokuwa tumejipumzisha. Na Baba, ninakushukuru kwa mkono wako wa fadhili, ninakushukuru kwa mkono wako wa neema, ninakushukuru kwa jeshi la malaika wako watakatifu ambalo limetuzingira usiku mzima na umetujalia neema ya kuwa hivi tulivyo. Baba, ninakushukuru. Pokea Mungu wangu sifa, heshima na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu ambayo Yehova unaendelea kututendea katika maisha yetu ya kila siku. Jumanne ya leo Baba, tunakutukuza kwa sababu pia uko tayari tena kwenda kutuongoza katika mapenzi yako, ili Mungu tukaweze kufanikiwa tena. Mikononi mwako ziko bonde za dunia, na sisi tunanyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, tukiomba neema yako tena Jumanne ya leo. Baba yangu, ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu. Na Bwana, ninaomba ukaseme na maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninambariki Mungu kwa ajili yako kwa jinsi ambavyo tumeendelea kuambatana pamoja katika mfululizo wa maombi yetu maalumu ya neema ya kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5. Leo ni siku ya 26 ya mwezi huu wa 4. Kwanza tunamshukuru Mungu kwa neema yake kuu juu ya taifa letu la Tanzania. Na leo ni siku nyingine ambayo katika taifa letu, siku ambayo tunaenda kusherehekea miaka 58 ya muungano wa taifa letu la Tanzania baada ya Tanganyika na Zanzibar kuweza kuungana mwaka 1964. Hii ni neema ya kipekee ambayo Mungu ameendelea kuifanya katika taifa letu. Ameendelea kutusaidia kuwa hivi tulivyo kama taifa. Ni tutajidanganya sana kama tutafikiri kwenye taifa letu hatuna changamoto. Tutajidanganya sana. Tunazo changamoto na tunamshukuru Mungu ambaye amekuwa akitusaidia. Hata tu kwenye mazingira yetu tu ya muungano ziko changamoto, na tunashukuru hata serikali yetu imekuwa sikivu sana kwa sehemu, siku kwa siku wamekuwa wakipambana kuhakikisha wanazifanyia kazi changamoto ambazo zimekuwepo katika muungano huu. Sisi kama kanisa tuna kazi moja kubwa sana ya kuliombea taifa letu, kuiombea Zanzibar pamoja na Tanganyika. Tunapaswa kuziombea. Huu ndio wajibu wetu. Kama kuna kitu cha thamani ambacho tunaweza tukaipa taifa letu ni kuliombea. Na maandiko yanasema wazi kabisa katika kile kitabu cha Nabii Yeremia, katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ile ya 29 mstari wa 7, Biblia inatuagiza kwamba tuliombee taifa tulilopo. Katika amani tuliopo na sisi tunakuwa na amani. Katika mafanikio ya taifa la Tanzania na sisi tunakuwa na mafanikio. Jambo zuri lolote katika taifa letu litakalo kuwapo, sisi tuliomo ndo wanufaika wake. Jambo lolote baya litakalo kuwepo kwenye taifa letu, sisi ndio waathirika wakubwa. Ndio maana Biblia inatuagiza tuombe. Machafuko yakiwepo kwenye taifa letu, sote tunaathirika. Amani ikiwepo kwenye taifa letu, wote tunafaidi. Mafanikio yakiwepo kwenye taifa letu, wote tunafaidi. Upendo ukiwepo kwenye taifa letu, wote tunafaidi. Kwa hiyo ni lazima tulibebe taifa letu kwa kumaanisha kabisa. Yeremia sura ya 29 mstari wa 7 uwe mstari wa kutuongoza leo tunapokumbuka miaka 58 ya taifa letu ya muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa hili, na nitoe wito kwako wewe uliyeokolewa na Bwana Yesu. Huu ni wito ambao mwombaji ambaye leo tutaungana pamoja kwenye maombi yetu. Hili ni ombi ambalo ni la lazima tulibebe kwenye sehemu ya maombi yetu. Kwa hiyo nikusihi sana mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, tukalibebe. Nikushukuru kwa ajili yako ambaye jana tuliungana pamoja kwenye sehemu ya maombi haya. Mungu akubariki. Nilipigiwa simu na watu jana kwa wanashukuru kwa maombi haya, na wengine tuliojiungamanisha pamoja nao. Mungu akubariki sana.
Na ninaendelea kutoa wito, una jambo lolote ambalo unatamani ni kuombee kwa uaminifu, kwa uaminifu Mungu akinisikia nitaenda kukuombea. Tataja namba yangu mwishoni, utanitumia hitaji lako, utanitumia na majina yako. Kwa uaminifu tutaenda kuomba kwa ajili yako. Leo Jumanne ya leo ni siku ya pili. Inawezekana mtu mwingine alikuwa jana hakupata taarifa hii na juzi. Naomba nirudie tena. Tangu jana tumeanza maombi maalumu ya neema ya kumaliza mwezi wa 4 na kuanza mwezi wa 5 katika wiki hii nzima. Ni maombi ya siku 7. Maombi haya tutakuwa kwenye tunajidhabihu katika kufunga kuanzia asubuhi saa 12 mpaka jioni saa 12. Mahali popote ulipo unaweza ukaungana pamoja nasi kwenye maombi haya, mahali popote ulipo. Lakini ombi gani leo tutatembea nalo? Nimeshataja ombi la kwanza. Ni muhimu sana tukaliombea taifa letu la Tanzania, hasa leo tunapokumbuka siku miaka 58 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ni muhimu sana tukaliombea taifa letu. Tumuombee rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi nzuri sana kwenye taifa letu. Anafanya reconciliation nzuri sana katika taifa letu. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono, tuna kila sababu ya kumuombea kama watu ambao tunajua ugumu wa kazi ya urais. Kazi ya urais ni ngumu sana. Nilikuwa nafuatilia jana, nimeona akitoa tamko kule Marekani kwamba akisema amedhamiria kufanya mambo makuu manne katika taifa letu, kuhakikisha kwamba akileta uponyaji kwenye taifa letu. Alizungumza mambo manne kama sitakosea. Mambo manne aliyasema. Alitumia lugha nzuri ya Kiingereza akasema anataka kufanya reconciliation, resilience, reforms na reconstruction. Inawezekana nisitamke vizuri kwa lugha nzuri vizuri, lakini anaposema reconciliation maana anataka kufanya upatanisho. Anaposema anataka kufanya resilience maana anataka tutengeneze mazingira ambayo kunaweza ukawa na ustahimilivu mkubwa katika mazingira yetu. Anasema anataka kufanya reforms, anataka kuleta mageuzi, lakini akasema anataka kufanya reconstruction, anataka kufanya ujenzi mpya wa taifa letu. Sisi kama watoto wa Mungu tutamwombea kwa juhudi, Mungu amfanikishe kuyatimiza haya kwa ajili ya Tanzania yetu ya baraka ambayo Mungu ameibariki. Kwa ni moja la ombi ambalo tunapaswa kulibeba kama kanisa, kuhakikisha tunamwombea rais wetu pamoja na viongozi wote wanaomsaidia kazi za kila siku. Leo nataka tuendelee. Dhamira kuu ya maombi yetu haya, tunatamani kumwomba Mungu pamoja na mahitaji ulio nayo. Kuna mahitaji kadhaa ambayo mimi nitakuwa na kuongezea kila siku katika sehemu ya mfululizo wa maombi haya. Nilikwambia Roho Mtakatifu alinisemesha kwamba tukabebe mahitaji haya, tukamwombe Mungu kwa habari ya neema. Na nilijenga msingi jana nikazungumza kwa habari ya namna ambavyo kuna aina mbalimbali za neema. Petro wa kwanza sura 5 mstari wa 10, Biblia inasema, na Mungu wa neema zote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Hili ndio limekuwa neno letu la msingi, na mimi ninataka tuendelee kujifunza kuzijua neema mbalimbali za Mungu kwenye maisha yetu. Jana niligusia neema ya msamaha na neema ya wokovu kama mojawapo ya neema muhimu sana ambazo zimetusogeza sisi mbele za Mungu kupitia Kristo Yesu. Tunaweza kwa mbali tukajisifu kwamba imani yetu ndio inayotufanya kwamba tuokoke na kudumu katika wokovu. Lakini maandiko yanasema hii imani tulionayo sio imani inayotokana na nafsi zetu, ni imani inayotokana na kipawa cha Mungu. Sasa sisi tutawezaje kujivunia? Hatuna kitu chochote cha kujivunia kwa sababu kila kitu kinatoka kwa Mungu. Warumi sura ya 3 mstari wa 10 mpaka wa 12, Biblia inaweka wazi kwamba hakuna mwenye haki hata mmoja, hakuna afahamuye, hakuna mtafutaye Mungu, wote wamepotoka, wameoza pia. Kwa hiyo katika mazingira ambayo Dunia ilikuwa hivi, imeoza, hakuna mtafutaye Mungu, wote tumepotoka. Ndipo Mungu akaiona neema hii, akaamua kuachilia kipawa chake, mtoto wake mwenyewe Yesu Kristo, kwa ajili ya kuja kutuokoa. Waefeso 2:8 nasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Imani ambayo tunayo sio ya kwetu, haijatokana na nafsi zetu, imetokana na Yesu mwenyewe. Kipawa hiki cha wokovu hakijatokana na nafsi zetu, ni kipawa cha Mungu Baba mwenyewe. Kwa hiyo hatuna kitu cha kujivunia, mpendwa mwana wa Mungu, maana kila kitu kimetoka kwa Mungu. Pumzi tulio nayo imetoka kwa Mungu, uhai tulio nao umetoka kwa Mungu, afya tulio nayo imetoka kwa Mungu, wokovu tulio nao ni kipawa cha Mungu. Tuna nini cha kujivunia? Waebrania 12 mstari wa 2 inasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, unaweza ukakubaliana na thimu hii kwamba hatuna kitu chochote cha kujivunia. Mwenye kuanzisha hii imani sio sisi, ni Yesu mwenyewe. Sio sisi. Tuna nini sasa cha kujivunia? Ndio maana ni muhimu kuwa na muda wa kumshukuru Mungu kwa neema hii ya wokovu, maana hata uwezo wa kupokea neema hii imetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo nikuombe mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, pamoja na kuliombea taifa letu la Tanzania, hili ni ombi la pili ambalo ninaliongeza kwako. Tumia nafasi ya Jumanne ya leo kumshukuru Mungu kwa neema hii ya wokovu. Mshukuru Mungu kwa zawadi hii ya wokovu. Hebu mshukuru Mungu. Hili liwe ombi letu la pili la muhimu. Ombi la tatu ninaomba ulibebe. Hakikisha kuendelea kuomba rehema katikati ya mazingira yako. Omba rehema kwa ajili yako, omba rehema kwa ajili ya familia yako, omba rehema kwa ajili ya mji na taifa lako, taifa letu la Tanzania. Tuombe rehema pia kwa ajili ya kanisa. Kuna maeneo mengi sana ambayo sisi tumeenenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu mwenye upendo mkubwa sana na ni mwenye rehema mno. Neema yake ni kuu mno. Sina hakika kama katika hali ya kawaida ya kibinadamu tunaweza kuwa kwa ukamilifu kuelewa kwa kiwango gani, kwa undani upi na kwa ukuu gani neema ya Mungu imeachiliwa juu yetu. Si watu wengi tunaweza tukaieleza neema hii. Sina hakika kama akili zetu zinajua ipasavyo, lakini nadhani ni vyema kama watoto wa Mungu tukajaribu kujua maana halisi ya hii neema. Itatusaidia kuhakikisha tunaviweka vitu vizuri katika mstari sahihi. Kwenye maombi haya nataka tuendelee kujifunza aina mbalimbali za neema ya Mungu, na inaweza kutusaidia angalau kwa sehemu ndogo kujua neema ya Mungu iliyoachiliwa juu ya maisha yetu. Na jana nilikuambia tuliangalia neema ya msamaha na neema ya wokovu. Acha nitambulishe kwako neema ya tatu, neema ya Mungu ya kukubaliwa. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, Mungu sio tu kwamba ametusamehe uovu, makosa na dhambi zetu kwa neema yake, lakini yeye mwenyewe ametukaribisha kuwa na mahusiano naye. Ametualika sisi kuwa sehemu ya familia yake. Kwa upendo huu ajabu umetufanya sisi kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu, miili yetu yenyewe ikiwa mfano mzuri wa nyumba ya Mungu. Ametukubali kama watoto wake, na kwa sababu hiyo tumekuwa na mahusiano ya baba na mtoto, naye aliyotufanya tuweze kuwa mbele zake kupitia Kristo Yesu, tuweze kumweleza lolote tunaloweza kumweleza. Waebrania sura ile ya 3 mstari ule wa 6, Waebrania sura ile ya 3 mstari ule wa 6, Biblia ya Kiswahili inazungumza hivi, inasema, bali Kristo kama mwana juu ya nyumba ya Mungu, ambaye nyumba yake ni sisi, kama tukishikamana sana na ujasiri wetu na fahari ya taraja letu mpaka mwisho. Kwamba Kristo ametununua, ametufanya kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Yeye Kristo kama mwana wa Mungu, sisi tumefanywa kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Huu ni upendeleo wa kipekee mno mpendwa, ambao Mungu ametupa sisi kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Ni upendeleo wa kipekee sana ambao Mungu ametupa. Hatukustahili hata kidogo. Katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 3 Mstari ule wa 19 mpaka wa 21, Biblia inasema tuzidi kumjua Mungu na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, tupate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Anasema basi atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno. Unajua mstari unaokwenda kuishia mpendwa, Mungu wetu ametufanya sisi kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Kwenye ile Waefeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 20 na 2, Biblia inazungumza hivi, inasema hivi: basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Uone upendo huu wa Mungu, mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ambao Mungu ametupa sisi kufanyika kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Nilikueleza nafikiri wiki kadhaa zilizopita kwamba sisi tumefanywa kuwa mawe yaliyo hai, Yesu Kristo akiwa jiwe kuu la pembeni lililo hai. Kwa hiyo ndio maana unaona ushirikiano huu wa jinsi ambao Mungu ametukubali kutufanya kuwa wana, kutufanya sisi kuwa sehemu ya nyumba yake. Ametukubali. Ninakuombea mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu Jumanne ya leo, tunapoenda kwenye siku yetu ya pili ya mfululizo wa maombi haya, Mungu akupe neema ya kukubaliwa. Yeye tulivyomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, tumekubaliwa kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Lakini si hivyo tu, ninamwomba Mungu aliye hai akupe hatua ya kupiga zaidi, akufanye wewe uweze kukubalika katika eneo lolote. Mungu akupe neema kukubaliwa katika jina la Yesu. Sijui kama unaelewa kwamba kuna watu wanasumbuliwa na roho ya kukataliwa kwenye maisha yao. Yaani unamkuta mtu anasumbuliwa na roho ya kukataliwa kwenye eneo lake la kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, hata kwenye ukoo. Kuna roho ya kukataliwa. Kila eneo akienda kuna roho ya kukataliwa. Ninataka nikutangazie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti kama mjumbe wa Bwana, Mungu amekwisha kuachilia neema ya kukubaliwa kutoka kwa Mungu. Mungu anataka akupe kibali siku ya leo. Kibali kinaanza na pale tunapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Anapotufanya kuwa sehemu ya nyumba yake, anatupa kibali kwenye mazingira yote. Nitaenda kuomba kwa ajili yako kwa ajili ya ombi hili, na unaweza ukalibeba pia wewe binafsi. Angalia kama kumekuwa na mazingira ambayo unaona umekuwa ukisumbuliwa na roho ya kukataliwa, beba ombi hili pamoja nami. Tunaweza kwenda mbele zake Mungu kwa sababu sisi ni sehemu ya familia ya Mungu, ni sehemu ya watu wa nyumbani wa Mungu, ni sehemu ya watu wa maskani ya Mungu. Tunayo neema ya kwenda mbele za Mungu na kwenda kuomba lolote mbele za Mungu. Tunaweza tukapeleka shida zetu, tunaweza tukapeleka stress zetu, tunaweza tukapeleka mahitaji yetu, tunaweza tukapeleka kushindwa kwetu. Kuna mazingira inawezekana tumekuwa watu wa kushindwa. Tunaweza tukapeleka haja hii ya kushindwa kwetu na Mungu akatupa neema kukubaliwa. Kama yeye ametukubali, ametupokea katika maskani yake, atashindwaje kutupa hivi vitu vingine mpendwa? Atashindwaje kutupa neema na kibali kwenye eneo lolote lile? Kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 31 na ule wa 32, Biblia inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ninao ujumbe wa kinabii asubuhi ya leo kwa ajili yako. Bwana amenituma nikwambie, kama yeye hakuweza kumzuia Kristo kwamba afe kwa ajili yangu na kwa ajili yako, hawezi akashindwa kukukirimia jambo lolote lilo jema. Hawezi akashindwa kukukirimia kitu chochote. Hawezi akashindwa kukukirimia mafanikio kwenye biashara. Hawezi akashindwa kukukirimia mafanikio kwenye huduma. Hawezi akashindwa kukukirimia mafanikio kwenye kazi yako. Haijalishi inaonekana kwamba unaona kwamba kuna roho ya kukataliwa, Bwana amenituma nikwambie, iko roho ya kukubaliwa. Kama yeye amekukubali, amekuingiza kuwa maskani ya nyumba yake, amekuingiza kuwa sehemu ya nyumba ya Bwana, Atashindwaje kukukirimia mambo haya mengine yoyote? Atashindwaje kukukirimia jambo lolote unalomuomba? Bwana amenituma nikwambie, iko roho ya kukubaliwa Bwana anaenda kuiachilia juu yako. Iko neema ya kukubaliwa Bwana ameiachilia mbele yako. Yeye ndiye aliyeachilia neema ya sisi kukubaliwa tulivyokuwa tumekataliwa kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya makosa mbalimbali. Mungu akamtuma mwana wake mpendwa Yesu Kristo afe pale msalabani kwa ajili yetu. Iko neema ya kukubaliwa, unaweza ukaipokea. Ndio maana Mungu mwenyewe kwa upendo wake yeye mwenyewe na kwa wema wake, kwa jinsi ambavyo anatujali, dhambi ilitutenga na Mungu, lakini kwa neema ya Kristo tumekubaliwa na Mungu Baba. Oh, hili ni jambo la kusema haleluya. Hili ni jambo la kujivunia. Hii ni neema ya kujivunia ya kwamba yuko Mungu aliyejitoa yeye mwenyewe kwa wema wake, kwa upendo wake, ya kwamba sisi tuweze kukubaliwa. Tumefanywa kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Kama Bwana ametufanya kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu, hatuwezi tukamuomba lolote Bwana akashindwa kututegemeza na kutupa jambo hilo. Kwa hiyo mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, nikutie moyo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Leo tunapoenda kwenye siku yetu ya pili, beba jambo hili, weka sehemu ya rekodi ya mahitaji yako. Twende mbele za Mungu tukamwambia, kama yeye hakuweza kumzuia Kristo afe kwa ajili yetu, atashindwaje kutukirimia hivi vitu vingine? Atashindwaje kutukirimia mafanikio kwenye biashara? Atashindwaje kutukirimia mafanikio kwenye eneo lolote? Hawezi akashindwa kutukirimia mafanikio, mpendwa wangu, hawezi akashindwa kutukirimia mafanikio. Ninakuombea katika jina la Yesu, neema ya Mungu iwe juu yako, Mungu akufanikishe uweze kufanikiwa. Oh, iko neema. Kukubaliwa na Mungu kunaanza na sisi kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo ninatoa wito kwako mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, ambaye inawezekana kabisa ulikuwa umerudi nyuma, ulikuwa umeanguka, ulikuwa umerudi nyuma mpendwa wangu, inawezekana kabisa ulikuwa umerudi nyuma. Ninao ujumbe mzuri wa kinabii kwako. Mungu anataka akusamehe. Mungu anataka akusamehe mpendwa. Bwana Yesu anataka akusamehe. Mungu mwaminifu anataka akusamehe, anataka kufutie hatia zako, anataka alete, arejeshe mahusiano yako na yeye, ili ukaweze kurudi tena kuwa sehemu ya maskani ya Mungu, uende kufanyika kuwa sehemu ya watoto wa Mungu, uweze kufanyika kuwa sehemu ya watoto katika nyumba ya Mungu. Sisi ni watoto katika nyumba ya Mungu kupitia Kristo Yesu, tumejengwa kuwa katika sehemu ya maskani ya Mungu. Bwana anataka arejeshe huu uhusiano pamoja na wewe, na mimi niko tayari kwenda kukuombea ya kwamba ukapokee neema hii, ukapokee neema hii mpendwa, ukapokee neema hii kwa sababu imekwisha kuachiliwa kwa ajili yetu. Yesu amekwisha kuiachilia. Kila mtu anayempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Bwana Yesu anaachilia neema hii. Kwa kuwa umesikia, unasikia ndani yako kuitwa, basi hiyo ni dalili ya kwamba Roho Mtakatifu anazungumza na wewe. Na mimi ninataka nikakuombee kwamba Mungu akukupe neema hii, Bwana akaachilie neema hii. Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anaachilia neema ya kukubaliwa. Anaachilia neema ya kukubaliwa na wewe unafanyika kuwa sehemu ya nyumba ya Mungu. Lakini si hivyo tu, Mungu anatoa neema ya wewe kuendelea kuwa sehemu ya kukubaliwa kwenye eneo lolote lile. Haijalishi kuna roho ya kukataliwa ilitupwa juu yako. Leo unapoenda kumpokea Yesu, Yesu anaenda kukupa roho ya kukubaliwa. Utaenda kukubaliwa eneo lolote lile. Utaenda kukubaliwa kwenye kazi yako, utaenda kukubaliwa kwenye biashara yako, utaenda kukubaliwa kwenye ukoo wako. Katika jina la Yesu, Mungu anaenda kufanya hili jambo kama uko tayari kutengeneza mahusiano yako na Bwana Yesu. Na kama uko tayari, hebu sema, e Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Bwana Yesu, ninaomba unihurumie katika jina la Yesu. Karibu Bwana Yesu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Sikiliza mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, wewe ambaye umefanya maungamo haya pamoja nami. Kama ulikuwa huendi hata kanisani, tafuta kanisa lililo karibu na wewe. Nenda onana na uongozi, muone mchungaji, mwambie Bwana Baba, mimi nimeamua leo kuanza kutembea na Yesu. Nimeamua kuokoka, nimeamua kumrudia Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nipe mwongozo wa namna ya kuenenda, hata kuelekeza namna ya kuenenda. Lakini jambo la pili ninataka nikaombe. Inawezekana kuna mtu amekuwa akisumbuliwa na roho ya kukataliwa kwenye biashara yake, amekuwa akisumbuliwa na roho ya kukataliwa kwenye maisha yake. Iko neema ya kukubaliwa.
Kutoka mbele za kiti cha enzi, Mungu anaenda kuiachilia kwako ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Weka mkono wako kifuani. Kama yuko pia mtu ambaye ni mgonjwa, inawezekana amekuwa akijiona amekuwa na roho ya kukataliwa na kutupiwa magonjwa na maradhi, weka mkono wako kifuani, nami ninaenda kuomba kwa ajili yako. Bwana Yesu amenituma kwamba mahali popote ninapohubiri Injili nisiache kuomba uponyaji. Anasema popote mtakapoingia msiache kuwaponya wagonjwa. Kwa hiyo weka mkono wako kifuani kwako, au unaweza ukaweka mkono wako kwenye redio wakati ninapoenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaomba Mungu, pokea shukrani za kinywa changu kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo haya pamoja nami asubuhi ya leo. Mungu mwaminifu, ninakushukuru, nami ninamdhabihu mikononi mwako. Baba yangu, ninaomba ukamshike mkono, msaidie kusonga mbele katika kukutumikia wewe. Wako wengine ambao ndio mara ya kwanza wamekupokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, waongoze katika kanisa lilo karibu nao waweze kutumikia wewe. Wako wengine ambao walianguka kwenye uovu, makosa na dhambi, lakini leo wameamua kutubu, waongoze mahali sahihi kukutumikia wewe. Ninaomba pia Baba yangu na Mungu wangu kwa ajili ya neema ya uponyaji juu ya mtoto wako huyu ambaye amekuwa akisumbuliwa na maradhi na magonjwa. Baba, ninaomba ukalithibitishe neno ambalo Mungu nimelihubiri. Lithibitishe kwa ishara, lithibitishe kwa miujiza, lithibitishe kwa maajabu, lithibitishe kwa uponyaji juu ya mtoto wako huyu, na ikajulikana ya kwamba uko Mungu uliye hai ninayekutumikia, na ikajulikana ya kwamba uko Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai ambaye tunakuomba. Ninakusihi Bwana Yesu, lithibitishe Mungu, thibitisha uponyaji juu ya magonjwa ya mtoto wako huyu, thibitisha Mungu uponyaji juu ya maradhi, thibitisha Mungu uponyaji juu ya udhaifu ndani ya mtoto wako huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninaponya udhaifu huu, ninaponya katika jina la Yesu Kristo, ninaponya kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninarejesha uzima na afya ndani ya mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Mwinue kutoka katika kitanda hiki ambacho amelala kwa majuma kadhaa, ambacho amelala kwa miezi kadhaa, ambacho amelala kwa miaka kadhaa, akiwa na udhaifu huu. Bwana wangu na Mungu wangu, ninaomba umuinue sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uponyaji wako na ukathibitike katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu wa Amka na Yesu, uko kitandani, umekuwa mgonjwa kwa muda mrefu, simama katika jina la Yesu. Na kama kuna uponyaji Bwana amefanya juu yako, usiache kunishirikisha ushuhuda huu, tukamtukuze Mungu pamoja nawe. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida, Shagilu wa Shagilu. Kesho saa 11:30 usikose kwenye kipindi chetu tuweze kupata dondoo ya sehemu ya orodha ya maombi yetu. Mungu aliye hai akubariki sana. Usiache kumshirikisha na mtu mwingine pia, tushiriki maombi haya. Mungu akubariki.